Kubakiza. Kipindi yule mwanamke ametoa senti 2, wengine wote walikuwa wanatoa vitita vya hela, ila vilikuwa ni vya mabaki. Wamesha calculate akabakia maelfu 10, akasema hili hili. Kumbe Mungu alipoangalia kwamba alikuwa na nafasi ya milioni 10, kwa hiyo angalau angenitolea milioni 1. Sasa Mungu alipopiga hesabu zake akaona hawa ni wanafiki, walikuwa na milioni 10 wanakuja kunitolea 10,000. Akataa mahela yote, akakataa, akubali kama mtu kwenye senti 2, ambapo ile senti 2 kimwili ilikuwa ni ndogo, lakini ndio ilikuwa ina, yani ndio ilikuwa utajiri wa yule mama. Mungu akasema hii nimeikubali sadaka ya huyu, zingine zote hii ni ya kwao tu. Ndio wamemlisha kuhani, wamependa wamshibishe mchungaji. Haleluya. You want changes, lakini unahitaji mabadiliko. Bwana asifiwe sana. Hitaji mabadiliko kabisa, ubadilike, uongozwe na Roho. Amina. Acha kutoka kwa mazoea, acha kabisa kufanya jambo lolote la Mungu kwa mazoea. Acha kulifanya jambo la Mungu kuwa kama sheria. Bwana asifiwe sana. Utafanikiwa na utaishi na Mungu kama vile shemeji yako, kama anko. Hivi unajua kuna watu wanaishi na Mungu kama vile anaishi na mjomba wake. Bwana asifiwe sana. Akimwambia baba, nataka leo ucheke na wewe. Cheka. Wewe baba, kila siku wewe ni serious. Naona ulimwengu wote unakutetemeka. Mimi nataka leo ucheka Mungu. Cheka nione kicheko. Mungu anacheka. Anacheka kabisa. Unasema kwamba eti Mungu eti ni mwanajeshi fulani ni kama Mungu hayuko hivyo. Mtu aliye na upendo huwaga hana misimamo magumu magumu. Ana uwezo wa kusimama kulingana na majira na nyakati, akasimama kwa misimamo fulani. Lakini yeye kama mtu mwenye pendo huwa anabadilika kulingana na wewe unayependwa unataka nini. Ndio alivyo Mungu wetu. Amina. Tulipogundua vile wengine tukamwambia, sasa Mungu, kama unanipenda mimi na kama kweli huwa anatembea kwenye misingi yako, mimi sitaki kunywa mavidonge sasa. Mungu akasema, nimeelewa mwanangu. Nimeelewa mwanangu, wala hautakula niombea hiyo. Wewe endelea tu kunitukuza huko duniani. Keshi leo miaka 7. Yaani inawezekana. Amina. Unaniona kwani ni kilema mimi? Ushawahi kuniona labda nimeingia kanisani jicho limevimba nunu? Kwa sababu niliugua sijui homa ya nini nini. Tunaweza tukaishi na wewe miaka 20 mahali sehemu moja na hali ya hewa ikawa ni chafu. Yote unaona mimi natoka kila siku naenda na shandalize. Naenda kwa lugha tu raba shaka. Una siku na kahoma siku mbili tatu nini raba shaka huko kwenye homa mimi nanena tu. Bwana sio sana. Ni vile viwango vya kumjua Mungu na kumpenda haswa. Hata kama haumjui Mungu vizuri ila mpende. Mhurumie kwa yale anayosema kwamba ukinitendea hili utanikwaza. Mhurumie usiyatende. Nikwambie utakuwa unatembea na Mungu live. Bwana sio sana. Utakuwa unaweka kitu unamwambia Mungu njoo tuongee hapa. Anashuka anaongea na wewe. Hautamuona kwa macho lakini utamuona kwa roho. Maana atazungumza na sauti yake utaisikia. Bwana sio sana. Mungu sio dhalimu bwana. Aanze kutangaza kwamba amekuja kutuletea upatanisho. Yesu amekuja kutuletea upatanisho kati yetu na Mungu. Alafu hiyo ni maigizo tuendelee kuwa mateka duniani. Hapana, Mungu hayuko hivyo. Bwana sio sana. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Inua sadaka yako hii, fungu la kumi. Fungu la kumi ni sheria ya Mungu katika kila mapato yako unayoyapata. Yaani chochote unachokipata una sehemu ya kumi ambayo ni deni. Yaani fungu la kumi sio hiari. Fungu la kumi sio kwamba kumuonyesha ishara Mungu kwamba ninakupenda kwa ishara hii. Yaani ni lazima. Anasema katika kila mapato yako, ile moja kati ya ile kumi, ile moja, ile tisa ni ya kwako. Ile moja, hata kama Mungu atakupa mamilioni. Maana nimeona watu unaombea, unaombea, wakipewa hela nyingi ndio wanaanza kufikia wakati wa kumnyima kabisa Mungu. Anasema, mbona hizi hela zangu ni nyingi? Nikwambie, kama bado unamwibia Mungu fungu la kumi, tegemea homa, typhoid, malaria, nini,